Okay, katika hatua ya nne au episode ya nne nitakufundisha namna nzuri ya kubalance project, kwa sababu tuliona tulimaliza kumix. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza kufanya process ya kubalance vitu vikae sawa, vocal na beat kwa ujumla zisikike kwa hali moja nzuri. Okay, nitaomba kukaribisha wageni wa hii channel ambao umenifikia kwa mara ya kwanza. Wewe kama ni mgeni umenifikia kwa mara ya kwanza, basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu hii hapa ya YouTube, lakini pia kitu kingine cha pili kugusa alama ya kengele kujiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya kwenye channel yangu. Okay, lakini pia huyo huyo mgeni ambao unaweza kunifikia kwa mara ya kwanza na umefikia katika episode hii hapa, basi ningekusihi kaangalie episode ya kwanza, uje ya pili, uje ya tatu, ndipo uje hii hapa, utakuwa unaelewa vizuri. Sio kwamba uangalie hii hapa hutuelewa kwamba tumetoka wapi. Okay? Kuna muda kama siku mbili hivi nimekaa kimya, lakini sio mbaya sana. Leo tunakuja kumalizia somo letu ila hapa. Tumalizia na hapa ni episode itakuwa ya mwisho kabisa. Tutafundisha namna kuibalance lakini pia na kufanya mastering, okay? Kuna kitu hapa ninaomba nikiset kwanza. Nitapunguza effects yangu moja hapa ya delay.
Hazolobe. Wachelelianje kulo mangomo.
Okay. Nitaipunguza kidogo.
Luondo lwa abecha lolelwa etangacha.
Okay, tunachukua mita yetu kwa sababu tulifundishana wakati tuna balance mara kwanza tulitumia mita. Kwa hiyo sasa hivi tutakuja tuchukue mita yetu. Tutachukua mita yetu na tutasikiliza vocal kama vocal tu bila beat zina sound kwenye range gani. Okay, nita play hivi. Tukiangalia beat zetu zina sound kwenye range gani? Kwa hiyo tutakuja kugundua kwamba vocal zipo juu sana. Nita mute beat, nitabakiza hii hapa. Nitashika zote kwa ujumla namna hii na nitapunguza zote kwa juu kwa ujumla.
Oh Yesu.
Okay.
Ole msembo ndoko chane ole mokacha ikambo lya abecha na ito.
Nitapandisha kidogo sauti ya mwanamke inaonekana kuwa chini zaidi.
Bachelela lyanje kuloma ngoma ose abecha. Ole ombe na lenke baho betu etu. Bachelela Yesu, bachelela.
Okay, kwa kuwa nimemaliza kubalance hapo, nitasikiliza hata huku. Okay, hapo baadaye nitashika zote beat na vocal, nitashika zote kwa ujumla hivi, alafu nitanyanyua sauti. Unaona hapa, wakati tunafanya master lazima mziki wetu unapiki kwenye namba 10 hapo. Okay, nitanyanyua vocal zangu, naona zipo chini sana hizi hapa ambazo zina solo. Ni vocal naona zipo chini sana.